Maji, hujambo popote pale ulipo, ni furaha iliyoje kuungana nawe tena katika stesheni ya Hope Channel Kenya, haswa katika kipindi cha Sifa, tukikuletea saa nzima ya uimbaji na mziki yenye kumtukuza na kumuinua Mwenyezi Mungu. Siku hii ya leo haitakuwa tofauti, manake sasa wanamuziki, wanakwaya ambao wametutembelea siku hii ya leo katika studio zetu wamejitolea ili kuweza kukubariki wewe pale nyumbani. Hivyo basi tunakuomba usiweze kuondoka popote pale ulipo. Ikiwa kuna jambo ambalo pengine tutakusihi uweze kulifanya, ni kuweza kuwajulisha uwapendao kwamba kipindi cha Sifa kimeanza sasa hivi na kuacha mikononi mwao waweze kukubariki na nyimbo zao mbili. Baada ya nyimbo hizi mbili nitakuwa narudi hapa tuweze kusemezana na wao kidogo, tuweze kuwafahamu, manake wameninong'onezea tu kwamba ni miongoni mwao ni wale ambao wanapenda mziki tokea maeneo tofauti tofauti, wakasema basi waache tuweze kuungana kwa pamoja tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu katika tenzi za rohoni. Hivyo basi mie naondoka, nakupa dakika chache waweze kukubariki na nyimbo zao. Nitakuwa narudi baadaye tuweze kusemezana na wao. Barikiwa kwa njia ya kipekee.
Ninao wimbo mzuri tangu kuamini wa Mkombozi Mfalme, tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Kristo anitosha kweli tangu kuamini, mapenzi yake napenda tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Ninalo shuhuda sawa tangu kuamini, linalofukuza shaka tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Ninalo kao tayari tangu kuamini, nililorithi kwa Yesu tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, My tongue describe it? Where shall its praise begin? Taking away my burden, setting my spirit free. For the wonderful grace of Jesus reaches me. Wonderful, the matchless grace, the matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea, the rolling sea. Wonderful grace, far sufficient for me, for even me, broader than the scope of my transgression, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus, praise His name. Wonderful grace of Jesus, reaching to all the lost. By it I have been pardoned, saved to the uttermost. Chains have been torn asunder, giving me liberty. For the wonderful grace of Jesus reaches me. Wonderful, the matchless grace, the matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea, the rolling sea. Wonderful grace, far sufficient for me, for even me, broader than the scope of my transgression, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus, praise His name. Wonderful grace of Jesus, reaching the most defiled, by His transforming power, making him cosmic shine, purchasing peace and heaven for all eternity. And the wonderful grace of Jesus reaches me. Wonderful, the matchless grace, the matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea, the rolling sea. Wonderful grace, far sufficient for me, for even me, broader than the scope of my transgression, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus, praise His name.
Mtazamaji, tunatumai kwamba umebarikiwa na nyimbo zao mbili. Ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, ni kipindi cha Sifa kinakujia moja kwa moja toka kanisa la Waadventista, makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Haya, ungana nasi tunapofahamiana na kikundi hiki ili wanapokubariki na nyimbo zilizosalia, basi wewe unaofahamu wanatokea maeneo yapi na ni kwa nini basi Wakaweza kujitolea kuimba tenzi za rohoni. Unajua ni wengi tu tunaziimba pale kanisani, pengine una kitabu kama hiki na miaka mingi tu tumekuwa tukiziimba. Mimi natambua kwamba nyimbo nyingi ambazo nilikuwa nikiziimba pengine nikiwa mchanga, hata sasa ninaziimba. Hakuna siku hata moja nimeudhika ama nimechoka na zile nyimbo. Kila siku tu ni kana kwamba nyimbo hizi zinakuwa nyimbo mpya kwangu. Haya basi, wacha nisemezane na wao. Nitaanza na huyu dada ambaye ana kipaza sauti. Tulipokuwa ndio tunaanza kipindi, waliniambia kwamba ndio msemaji wa kikundi ama serikali hii. Karibu sana.
Asante.
Ehe, hebu jitambulisheni basi tuweze kuwafahamu.
Sisi tunajulikana kama Music in My Soul. Na kuweka tu wazi, hii sio kwaya ama waimbaji katika kanisa yoyote, ukitualika hautatupata. Sisi ni wapenda muziki tu. Hapa wapo watu wanaimba katika makanisa yao, kwaya tofauti, vikundi tofauti tofauti. Kwa hivyo sisi hapa tukawa tu ni marafiki ambao tulijiunga pamoja. Sasa tukasema kwa mambo mengi tunayoyafanya, licha ya kukutana tu na kupiga gumzo, tuanze kumsifu Mungu. Na ndio maana unaona tunaimba hizo tenzi.
Tenzi za rohoni.
Ehe.
Ni kwa nini ama pengine ukifafanua kwa undani kidogo, umesema kwamba nikiwapa mwaliko sitawapata. Kwa nini? Huenda nimefura.
Ukitupa mwaliko hutatupata kwa nini? Kwa sababu sisi sio kikundi kama vikundi vingine tu unavyovijua, ambavyo unavijua, vikundi vingi ambavyo vimehudhuria hapa unavitambua. Hivyo ni vikundi ambavyo ukivialika utavipata.
Kwa hivyo kazi yenu ninyi mnafanya kwa njia gani? Ikiwa ni kumsifu Mwenyezi Mungu, pengine nina mkutano wa hadhara, nina mkutano wa injili sehemu fulani, mimi nawahitaji, itakuwa kwaje tena?
Tunaimba katika kwaya tofauti na vikundi tofauti. Ukituhitaji utatupata katika hizo kwaya ama katika hivyo vikundi.
Kwa hivyo nikikutaka wewe natafuta kikundi fulani kwa mfano.
Ehe, ukinitaka mimi utaalika kikundi changu ambacho naimba nacho.
Lakini nikitaka hiki kikundi
sisi kama kikundi itakuwa vigumu kwa sababu katika kwaya tunazoimba unaweza pata huo muda unaotuhitaji, kwaya yetu inahitajika sehemu.
Kwa hivyo madhumuni ya kuasisi kikundi hiki, madhumuni yake kwa ufupi tu ni nini, ama malengo yenu yalikuwa yapi mlipoasisi kikundi hiki?
Sana sana tulianza kwa kutembeleana, mmoja wetu akijifungua tunaenda tunamuona, akiwa mgonjwa tunaenda tunamliwaza. Sasa tukasemaje, asipokuwepo mgonjwa ama mtu asipojifungua ina maana tutatembeleana, na katika huo muda tunapotembeleana tutafanya nini? Basi tukaona badala ya kuja kupoteza muda labda kwenda betting na vitu vingine ambavyo havimfurahishi Mungu, tunapokutana tukipitia wimbo mmoja, nyimbo mbili, tunaweza kuwa tumefanya jambo la maana na Mungu atakuwa amefurahia zaidi na sisi. Na sana sana ifanye tuanzishe kuspend muda wetu kwa kuimba. Ilikuwa ukiangalia katika makanisa yetu sana sana, ukiangalia wale viongozi ambao wanachaguliwa kuongoza nyimbo kanisani, huwa hawajasomea nyimbo.
Nataka tuzungumzie swala hilo tunapo baada ya pengine nyimbo mbili hivi, manake sasa kitabu kama hiki ambacho ninacho hivi sasa, sijui kama kitaweza kuonekana, kimeandikwa kwa utaalamu wa hali ya juu. Unaelezewa pengine ikiwa kuna sehemu fulani pengine sauti itapanda kwa njia gani, ama ni zile notes gani ambazo utatumia. Lakini siku hizi sijui kama naona ni kana kwamba hatuna huo uzoefu na walimu ambao wamebobea katika taaluma hii ambao wanaweza funza muziki wakitumia zile notes. Nakumbuka nikiwa shule ya msingi tulikuwa tunafunza vyema. Ni nini kilifanyika? Tutakuwa tunazungumzia baada ya nyimbo zenu mbili. Haya, mtazamaji usiende bado, manake nataka watupe nyimbo zao mbili tena. Tukirudi tutakuwa tunazungumzia swala hilo, manake kuna changamoto nyingi katika vikundi tofauti tofauti. Ndio maana pengine nimeona vikundi vingi vinawatafuta walimu kutoka nje. Kulifanyika nini na walimu wetu hapa nchini? Ni wapi tulikosea? Baada ya nyimbo zao mbili.
Kuwatafuta wasioweza kuomba wamrejee Yesu.
Kristo. Kuwatafuta wasioweza, waonyeshwe Mwokozi wetu, kuwaongoza wapate wote uzima ule wa milele. Nitakwenda, nitakwenda kwenda niwatafute wapotevu, wapotevu, potevu wageuke, waingie, ngie katika zizi la Mwokozi, Kozi Yesu Kristo. Kazi hiyo nataka kufanya leo, nimesikia wito kuwainua waangukao, waletwe kwake Yesu njia. Nitakwenda, nitakwenda kwenda niwatafute wapotevu, wapotevu, potevu wageuke, waingie, ngie katika zizi la Mwokozi, Kozi Yesu Kristo. Niimbe pendo lake, pendo la Yesu Bwana,
Mtazamaji, tunaenda katika mapumziko kidogo tu, lakini kabla niwaruhusu tuweze kupumzika kidogo, acha niseme na Steve kidogo ili tuweze kutambua inakuwa kuaje basi siku hizi. Wale watunzi hawana uzoefu na weledi wa kuweza kutunga nyimbo kama vile watangulizi wetu walivyofanya. Unapoangalia Tenzi za Rohoni, kile kitabu, wengi hawana ule uzoefu. Sijui una yapi ya kusema?
Asante sana kaka Chacha. Katika utunzi wa nyimbo kuna mambo kadhaa ambaye yanafaa yazingatiwe, lakini unapata kuwa siku hizi watunzi wengi hawatumii maarifa ya kutosha katika kutunga nyimbo. Mtu atasema ati niliota nikaja na tune, kwa hivyo nikaimba, na hata bila kuangalia maneno katika Biblia. Kwa maana katika kutunga nyimbo za Kikristo ni tofauti na kutunga nyimbo zingine. Tunahitaji kusoma sana Biblia ili tupate yale ambaye yananenwa na Kristo. Lakini pia lazima tujue kuwa hymns ni baadhi ya nyimbo ambazo ziliandikwa na wale ambaye walifanuliliwa na Holy Spirit.
Walifunuliwa, walikuwa na uvuvio, tunasema hivyo, walikuwa na uvuvio.
Amen, amen. Najua kaka, lugha ya Kiswahili ni kujaribu, lakini tutajaribu tuendelee.
Sio midomo yetu. Kweli kweli.
Yeah, kwa hivyo Music in My Soul katika kikundi chetu tuliamua au katika urafiki wetu tulisema tunaweza imba kutoka kwa nyimbo za Kikristo na tuzingatie notes, yale madore mi fa sol la ti do au maringo.
Kwa hivyo kuna wale ambao wana huo uwezo wa kusoma zile notes katika kikundi hiki.
Katika urafiki wetu kuna walimu ambao wana huo maarifa. Tuko na kaka Edwin Waga, hayuko nasi hapa. Tuko na director wetu Ken Jasuba, huyu ameketi kando yako.
Jasuba, tusiende kwa Jasuba, tutaenda kwa Jasuba baadaye.
Jasuba. Au ni wale ambaye wanasoma notes. Tuko na Martin Olo, tuko na Mike Masubo.
Kwa hivyo kuna wale walimu ambao wana huo uwezo.
Kuna wale walimu ambaye wametii, wamesoma na wanajua kusoma notes vilivyo.
Nataka tuzungumzie hilo na mengine mengi katika sehemu ya pili, manake hata pale kanisani unajua ni kutoka kwa kwaya, vikundi kama hivi ndio tunapata walimu na wale viongozi wa nyimbo kanisani wanaitwa choristers. Lakini siku hizi unapata jamaa akifika pale mbele hata kuongoza kanisa inakuwa ngumu. Ndiposa unapata pengine nyimbo zingine zinavutwa, zingine zinaenda kwa haraka, kuna kwingine watu wanachanganyikiwa mpaka unasikia wale washiriki wanajaribu kupeana sauti kwa sababu yule kiongozi hajui. Na sijui ni kama ni kwaya ambazo ni sisi tumefeli ama ni wapi tulipigwa, mvua ilianza kutupiga wapi? Kwa ufupi tu naambiwa tuende mapumziko, kwa ufupi tu.
Wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi kaka Chacha. Mimi ni chorister Nairobi Central SDA Church. Na baadhi ya investment ambazo kanisa wameamua kuweka kwetu sisi kama choristers ni training. Unapata one Sunday wanatuitia wataalamu, wanakuja na wanatufunza kusoma notes au kuimba nyimbo fulani katika kitabu cha uimbaji. Kwa hivyo ningependa kuwasihi makanisa zetu because singing is part of worship. Kama uimbaji ni mbaya, hata watu katika kanisa hawana hiyo motisha ya kuendelea mbele.
Kwa hivyo wawekeze katika mafunzo.
Wawekeze katika kufunza wale ambao ni choristers kwa church.
Wacha nikukatize tuende mapumziko.
Asante.
Tutakuwa tunasema hayo na mengine mengi katika sehemu ya pili. Unajua kuna, nimeona wanapoenda kanisani wale viongozi, kuna vile wanatupa mikono yao, kuna wale wanaweka nasikia kuna tatu, kuna nne, sijui gani ni gani. Watakuwa wanatueleza katika sehemu ya pili, wanatupeleka katika mapumziko haya na wimbo mmoja.
Jesus gave his life a ransom yonder on Calvary, on Mount Calvary, cruel Calvary. Paved the way by blood that we might win a bright shining crown. Praise his holy name. Salvation has been brought down, oh glory. Praise the Today to people in sorrow, tell it today and tell it tomorrow. Preach the word of God that we might win a shining crown. Tell the Lord, salvation is full and free. To sinners, spread the news all over the land and sea. Go teach it and tell it afar in every nation. Tell it afar all over creation. Praise the Lord, blessed Lord, salvation has been brought down. All alone without a friend, he suffered to pay it all. Yes, he paid it all. Jesus paid it all. In his blessed promises, sweet victory can be found. Praise his holy name. Salvation has been brought down, oh glory. Praise the Lord, salvation has been brought down. Heaven, go and shout and tell it the world around. Go preach it and tell it today to people in sorrow. Tell it today and tell it tomorrow. Preach the word of God that we might win a shining crown. Tell the Lord, salvation is full and free. To sinners, spread the news all over the land and sea. Go teach it and tell it afar in every nation. Tell it afar all over creation. Praise the Lord, blessed Lord, salvation has been brought down. There's a blessed home prepared way over in glory land, in bright glory land, blessed glory land. I have trusted in his love and now I am heaven bound. Praise his holy name. Salvation has been brought down, oh glory. Praise the Lord, salvation has been brought down. Heaven, go and shout and tell it the world around. Go preach it and tell it today to people in sorrow. Tell it today and tell it tomorrow. Preach the word of God that we might win a shining crown. Tell the Lord, salvation is full and free. To sinners, spread the news all over the land and sea. Go teach it and tell it afar in every nation. Tell it afar all over creation. Praise the Lord, blessed Lord, salvation has been brought down.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili. Tuna imba siku hii ya leo tenzi za rohoni. Kuna mengi ambayo naamini kwamba tutajifunza siku hii ya leo, na ikiwa kuna marekebisho ambayo tunastahili kuweza kuyafanya katika uimbaji wetu, pengine itakuwa vyema tunapojifunza tuweze kuyatilia mkazo unaofaa. Wacha nizungumze na kiongozi mojawapo wa viongozi katika kikundi hiki. Upande wangu wa kulia, jitambulishe, kisha nikutupie swali ambalo naamini hautashindwa kulijibu.
Amen. Kwa majina naitwa Ken, mmoja wa viongozi katika kikundi hiki.
Hapo awali wale viongozi tulipokuwa tunakuwa sisi tuliona kwamba mwalimu anapoalikwa kuweza kufunza kikundi ana zile notes, anakuja na kuambia hapa panda juu kidogo, hapa rudi chini, pengine pale haikuingiana sawa kabisa. Siku hizi mambo kama yale hatuyaoni. Pili, Hata kanisani nimetizama mara mingi sana, kuna ule mtindo wa kutupa mikono unapoongoza, inaitwaje?
Time signature. Time signature.
Ehe, time signature. Ehe, kuna wale wanasema tatu, kuna wale wanasema mara mbili, kuna wengine anatupa tu mikono, kanisa haifuati kwa sababu mkono wake hauna mwelekeo, hata yeye mwenyewe haelewi anafanya nini. Tupe mafunzo siku hii ya leo.
Asante sana. Kwa kweli tuna shida sana katika makanisani mwetu, tukiangalia sana uimbaji, sababu baadhi ya walimu siku hizi tukichagua walimu katika kanisa unapata kwamba si walimu kamili, yanamaanisha hawajajua notes. So inakuwa ni shida sababu wakienda kuelekeza Wakristo katika uimbaji, hao wenyewe hawajui kabisa notes. So unapoteza hata Wakristo katika uimbaji.
Wanawapoteza.
So inatakiwa ya kwamba mwalimu ajisomee notes, aende shuleni ajue notes vizuri, ili akienda katika kuelekeza Wakristo katika uimbaji isikuwe ni wanaimba tu kwa kubatisha batisha, lakini anafaa elewa anafanya nini katika uimbaji.
Anaelewa anafanya nini. Hebu zungumzia ile time signature kidogo ili tuweze kuelewa, manake hata mimi sielewi chochote pale.
Na tukiangalia time signature, time signature ni notes ngapi katika bar?
Naona
Nasema 1 2 3 4.
No, sisi Waadventista hatuendi kwenye baa, kwa hivyo vileo ama
Jamani,
ama baa ni aina gani?
nikiongea kuhusu bar, ningekuwa na daftari ningewaeleza kabisa, lakini wacha tu niongee theoretically. Nikiongea kuhusu bar ni notes ngapi or how many notes within the time the bar line. Wengine wanasema 3 4 2 4 ama 6 8. So katika kuchapa mkono mtu anachapa 1 2 3 4, that is 4 4. Tuko na 4 notes katika hiyo bar. Ndio.
Na zile tatu?
1 2 1 2 3 1 2 3, that is tatu katika bar.
Kuna uwezekano kwamba nimeona wengine wanachanganya tatu na nne.
Ya, wengi sana
Unaweza ukachanganya tatu alafu ukaweka nne.
wengi sana wamechanganya sana sana sana, sababu hawaelewi ni notes ngapi ziko katika hiyo bar. Ya, so ukihesabu notes kamili katika bar utaipata, lakini usipohesabu hautaipata. Ya.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema kwamba mwalimu lazima aelewe.
Mwalimu lazima aelewe notes kabisa, ndio akielekeza Wakristo katika uimbaji haitakuwa ni shida katika congregational singing.
Wacha tupumzike, niondoke niwape nafasi muweze kutuimbia. Utakuwa unatufunza mengine mengi katika kabla tuweze kutamatisha kipindi, manake pale hata mimi naogopa kidogo kutupa mikono ile huende ikanikanganya kidogo.
Asante sana. Usiogope, usiogope.
Mtazamaji, wacha nikupe nafasi uweze kutizama nyimbo zao mbili, nitakuwa narudi kuweza kutamatisha kipindi hiki baada ya muda usio mrefu.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine
Haya, mtazamaji, tunaelekea tamati mwa kipindi hiki. Zimesalia tu nyimbo zao mbili, lakini kabla tuweze kuondoka hapa, wacha niseme na huyu kaka. Jitambulishe kwanza ndio nijue nauliza nani maswali.
Kwa majina naitwa Benedict Ataro, memba katika kikundi hiki. Asante.
Kuna mambo mengi ambayo tunashuhudia katika muziki. Ni wapi pengine unapoangalia kule kanisani unakokwenda, pengine kuna makosa ambayo ninyi mmeweza kushuhudia kanisani, mnatamani sana iweze kurekebishwa, na pengine ndio maana ninyi mliweza kuasisi kikundi hiki ili muweze kutoa mfano utakaowaongoza kuanzia viongozi wa makanisa, wale viongozi wa nyimbo waweze kufanya marekebisho pengine sehemu fulani fulani. Ni yapi ambayo ungependa marekebisho yaweze kufanyika?
Marekebisho kuanzia nyimbo ili iwe sawa, lazima tuanzie mitambo.
Aha.
Mara nyingi utakuta wale wako kwa mtambo ni kama hawaelewi namna ya kubalance.
Kwa hivyo wanakwaya wamejipanga, lakini wale mafundi wa mitambo
Yes, wamekaa tu. Yeah.
ama wanapeana sauti sio sawa. Nakubaliana na wewe kwa sababu nimeshuhudia na hata mimi nimekereka sana ninapotembelea makanisa tofauti tofauti.
Enyewe. Sasa fundi wa mtambo ndio injili katika kanisa. Na katika muziki ili iimbike vizuri, lazima fundi wa mtambo awe hapo kila saa. Na watu wanapoimba, utasikia kuna mic zingine ziko juu, maybe zingine ziko chini. Kazi yako ni kuinua na ziwe katika hali nzuri.
Makosa ni nani wa kulaumiwa? Manake huenda mmenipa kazi ile, mimi sijui, najua tu kupandisha na sijui mengine ya kule ndani kabisa.
Yule wa kulaumiwa ni fundi wa mtambo. Kama hujui, lazima uta consult na wale unaelewa watajua, na utapata advice inayostahili. Kwa hivyo makosa ni kwa fundi wa mtambo tu, hakuna mwingine.
Mimi naona hata wale ambao wanawachagua, kwa sababu kuna sehemu fulani fulani ambayo lazima tuchague watu ambao wanakuelewa, wanaelewa mambo fulani fulani. Kwa mfano mitambo unavyosema, sio mambo ya juu juu tu na sio mambo ambayo utajifunza kwa pengine siku moja. Lazima uwe na uzoefu fulani, ndiposa unapopandisha kitu fulani unajua kwamba ina manufaa.
Kwa vile nakubaliana nawe kiasi tu, ila there is another aspect. Fundi wa mtambo, kwa wale wanachagua fundi wa mtambo awe nani, wanaweza jaribu, lakini utakuta maybe kaka ama dada ambaye anaelewa hii kazi bado hawajui ni nani yule anaelewa. Lakini sasa katika hiyo kuchagua fundi wa mtambo atakuwa nani, sasa wanaweka tu mtu hapo, na katika kuweka then uongozi wa kanisa pia inafaa ichangie katika kutrain
Oh, kuchagua. Nipe jambo lingine, ni yapi ambayo pengine mngependa yarekebishwe
marekebisho katika muziki
katika muziki na makanisani kwetu?
makanisani mwetu. Other than fundi wa mtambo, pia kuna mambo ya kwaya inapoimba. Kwaya inapoimba pia yafaa tujisikize kivyetu. Utakuta sauti ya soprano mara nyingi ndio inakuanga kama kiongozi katika wimbo, lakini utakuta sauti ya soprano inaimba in a soft way, na sauti ya tena ndio hiyo imechapa huko loud.
Juu.
Sasa katika hayo utakuta kwaya haibalance vizuri. Sasa waimbaji pia lazima wasikie sauti ya soprano iko aje na sauti ya tena iko aje, ndio tuende kwa pamoja.
Iweze kutoa mwongozo.
Unajua watu wako na sauti tofauti tofauti. Utakuta kuna yule ako na tena ingine ya loud na kuna soprano hapa soft. Sasa hiyo tena yako ya loud ukiitoa yote ni kama utaziba soprano yote.
Ni kweli pale umesema kweli. Unajua sisi tuliozaliwa maeneo ya Kisii huwa tuna sopra tena ni tena. Tuko nayo naturally.
Naam.
Haya, sijui kama kuna mtu ana changamoto, manake tunatamatisha. Ikiwa kuna yule ambaye angependa kugusia jambo moja, marekebisho ambayo mngependa kuona makanisani, ndiposa mtupe mipango yenu tuweze kutamatisha kama kikundi. Kuna jambo ambalo pengine mngependa kuweza, ni nafasi ya kipekee. Naona huyu kaka anataka kutoa mchango wake.
Asante sana ndugu Chacha.
Mara nyingi kama Music in My Soul tumekuwa na changamoto kama wapenda mziki. Sababu kuna baadhi za makanisa tunaotoka imekuwa na shida, wamekuwa na shida na sisi. Labda tuna form group ya kufight kanisa ama kufight choir ama kikundi. Si hivyo, sisi si kikundi rasmi ya kanisa. Sisi ni wanaopenda mziki, wamekuja pamoja ili tumtukuze Mwenyezi Mungu. Ya, changamoto ya kwanza. Alafu ya pili kwetu si haba, tumekuwa na shida kidogo sababu wengine wanatoka hadi Mombasa, wengine wanatoka Dar es Salaam hawajafika huku, wengine wanatoka mbali sana. So kikwetu tunapata changamoto ya usafiri na kwa pamoja inakuwa shida kidogo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tunaweza katika kiwango. Yeah.
Asante. Aya, Steve, mna mipango yapi pengine? Najua kuna kipaza sauti kule nyuma. Mna mipango ipi kama kikundi hiki? Mnataka kuwa wapi miaka 5 kutoka sasa?
Asante sana. Tuko na mipango kadhaa. Bora tu mipango zetu zisiinterfere na ya vikundi tunavyotoka. Baadhi ya mipango tunazo, Music in My Soul, tunataka tuwe kama tufanye what we call chapters. Chapters kwa lugha ingine tunaziita homecomings. Tuna borrow so much from the Gaithers. So in borrowing from the Gaithers, tunataka tufanye towns at least twice in a year. So tuende maeneo tofauti tofauti, tujumuike na vikundi ambavyo vinatoka sehemu hiyo.
Mnaenda maeneo tofauti tofauti.
Kwa hivyo hawa ndio waanzilishi. Lakini tukitoka tuende tuseme kama Mombasa, tutachukua vikundi viliomo huko Mombasa. Hao ndio tuchukue, tuwafunze, tufunzane nyimbo kwa pamoja, kisha tuketi vile tumeketi hivi na tufanye homecoming kwa pamoja.
Muweze kurekodi pamoja.
Yeah, tuweze kurekod pamoja. Kwa hivyo tutaanzia Mombasa, tutaenda Kisii, tutaenda Kakamega, tuende Nakuru, turudi Nairobi, bora tusafiri East Africa yote, lakini twice in a year.
Naona ni kana kwamba sisi Wakuria tumesahaulika katika mipango yenu.
Wakuria, kiongozi wetu huyu anatuwakilisha kule Kuria. Yeah, na pia
Aya, naambiwa tumalize kwa ufupi tu, chini ya dakika moja.
yeah. Yes, kwa ufupi tunasema kuwa tunakaribisha wale ambao wanajihisi wanaweza imba na sisi. Sisi hatuna sheria ngumu ngumu. Sheria yetu ya kwanza, uwe msabato. Hiyo ndio sheria kuu. Uwe msabato, na tunaweza tukufanyie interview tujue wewe ni msabato wa kanisa gani na wanakujua kivipi. Ndio tukiwa pamoja tusijikute na tabia zingine ambazo si zetu kwa vile.
Ehe, kweli kabisa, kweli kabisa.
Yes. Kwa hivyo tunakaribisha watu. Our terms and conditions of course ni the Bible. Yes.
Usiende mbali, umesema ya kutosha.
Asante.
Katika interview lazima pengine kijana awe na experience ya miaka mingapi? Maanake serikali wanasema lazima uwe na miaka 5.
Okay, jambo moja Chacha ambalo labda tuta appreciate sisi sote ni kuwa hatuna time ya kufanya practice. Kwa hivyo mara nyingi we give preference to waimbaji kwa sababu hatuna time ile tutakufunza kuimba, yeah? Though kuna sehemu zingine unaweza shikilia, yeah? Tunasema hatuna time ya kufunza kuimba kwa sababu sote tuko kwa vikundi tofauti tofauti. Tukikutana kama tulipokuwa tunatoa hii kanda, tulikutana mara nne, mara nne peke yake.
Peke yake. Hiyo ikatosha.
Hiyo ikatosha.
Na mkanakili.
Yes, tukanakili tukaimba. Kwa hivyo tunakaribisha watu waje, tutajumuika kwa pamoja tupate kumsifu Mungu.
Asante.
Asante.
Haya, wanasema wanapeana nafasi ya kwanza kwa wale waimbaji. Naona nimefungiwa pale nje, lakini wacha watubariki na nyimbo mbili kisha nirudi niweze kutamatisha kipindi hiki. Kuwa na wakati mwema.
Joyful, joyful, we adore thee, God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before thee, healthy as the sun above. Make the Bud and flowing fountain, call us to rejoice in thee.
Thou art giving and forgiving, ever blessing, ever blessed.
Wellspring of the joy of living, ocean depth of happy rest.
Thou the Father, Christ our brother, all who live in love and kind.
Teach us how to love each other, lift us to the joy divine. Twamsifu Mungu mwana wa upendo aliyetufia na kupaa juu. Alleluia, usifiwe, Alleluia, amin. Alleluia, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu Roho Mtukufu akatufunulia Mwokozi wetu. Alleluia, usifiwe, Alleluia, amin. Alleluia, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mwana aliyetufia, ametukomboa na kutuongoza. Alleluia, usifiwe, Alleluia, amin. Alleluia, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu wa neema yote, aliyetwaa dhambi akazifuta. Alleluia, usifiwe, Alleluia, amin. Alleluia, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, moyoni uwashe moto wake Roho. Alleluia, usifiwe, Alleluia, amin. Alleluia, usifiwe, utubariki. Alleluia, usifiwe, Alleluia, amin. Alleluia, usifiwe, utubariki.
Tumefika tamati mwa kipindi chetu siku hii ya leo. Tunatumai kwamba umebarikiwa kwa njia ya kipekee. Usiondoke kwa sababu kapu letu halijakauka. Stesheni ya Hope Channel Kenya bado ina vipindi vingine vingi ambavyo vitakubariki kwa njia ya kipekee. Lakini kabla ya pale, mimi nikiondoka na kuacha na kipindi cha Sifa 5 at 9, nyimbo 5 bora ambazo zitakubariki siku hii ya leo. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Kwa Kuwa na wakati mwema.